Jambo la kwanza nipongeze mfumo ambao tulishaafikiana wa utoaji wa zawadi kwa shule zile zinazofanya vizuri. Pigeni makofi hapo. Lakini mbali ya kutoa zawadi au kutambua shule zilizofaulu, basi ni vema tukaongeza kitu kingine. Mimi ningeomba mkurugenzi, utakaa na timu yako kutathmini na kuliona. Mimi ningeongeza mambo mawili. Jambo la kwanza, tuongeze zawadi kwa shule za msingi na sekondari. Kila somo mwalimu atakayeongoza kwa kufaulisha, basi naye tumtambue na kumpa zawadi. Lakini pamoja na hayo, mbali ya shule ambazo zitakuwa zimeongoza kwa kufanya vizuri, lakini tuendelee na kutambua kwa udhati ile shule ambayo imeongeza ufaulu kwa shule za msingi na sekondari, shule moja moja ambayo imeongeza ufaulu. Kwenye taarifa yetu hapa tumepata taarifa kwa maana sekondari ya Kifanya ilifanya vizuri kwa maana imeongeza ufaulu. Basi tuendelee kutambua hizi shule na kuzipa zawadi ili kuhakikisha kwamba basi tunaweza kuongeza ufaulu katika nyanja hii ya elimu. Lakini sambamba na hilo, niombe jambo jingine kuliagiza ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi mkurugenzi na timu yako. Tathmini hii inafanyika ni ya kihalmashauri, tunaamini na tathmini zingine zitafanyika, lakini niombe tathmini zifanyike pia zile za kikata, na hizi tathmini za kikata zitatusaidia kwa sababu wao kikata wanajuana, watafanya tathmini na kuona walipo ili waweze kusogea mbele kwa hatua inayofuata. Katika tathmini za kata ni muhimu kila kata ikajitambua kwa kuyafanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupata picha ni shule gani ambayo imeongoza katika kata na mpaka shule ya mwisho. Kwa hiyo tathmini itakapofanyika, manake hizi shule ambazo hazijafanya vizuri, manake zitakuwa zinajipanga tena ili kuhakikisha kwamba zinafanya vizuri zaidi. Nitatoa mfano. Katika kata ya Utalingolo tumekuwa na mfumo wa kufanya tathmini kikata, lakini na mfumo ule tumeweka katika maana shule ile iliyoongoza basi tathmini ndio itakwenda kufanyika pale. Sasa tukasema kama wapo ambao wanataka kila mwaka watembee, basi kazi yao itakuwa ni kutembea kwenda kufanya tathmini kwenye shule iliyofanya vizuri. Hapo vipi jamani? Sasa ninaliomba hili, taarifa zile za tathmini za kikata lazima ziwasilishwe kwa mkurugenzi kama ilivyo kawaida, ili na idara ya elimu ziweze kupitia na kuona kile kinachofanyika. Zaidi haya, mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu. Tunawaona kabisa zile ni talent, vile ni vipaji. Wale watoto wanavyoandaliwa toka wakiwa hapa chini, manake hawa tunategemea waje wawe mainjinia, waje wawe mafamasia na mambo mengi tumeyaona. Lakini mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nilikuwa najaribu kuangalia wale watoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, wale ambao ni wafamasia waliokuwa wanaunganisha zile kemikali, sukari na hizo potassium permanganate na nini, ukiwaangalia usoni unaona kabisa wana sura za kiufamasia kabisa. Ukimwangalia yule mtoto ambaye anatengeneza ile ndege unamwona kabisa huyu ni engineer. Ukiwaangalia wale watoto waliokuwa wanafanya operation yule civils, unaona kabisa hawa ndio madaktari watarajiwa. Kwa kweli naomba tuwapongeze sana. Lakini haya yote yanafanikiwa kutokana na ushirikiano wa walimu wanaofanya kazi kubwa sana, na haya matokeo tunayoyapata ni kutokana na kazi nzuri sana za walimu wanazozifanya. Sasa niwaombe sasa tutumie fursa hii, kwa sababu hii ni tathmini ya elimu, ni hafla ya elimu, lakini ni kikao mahususi. Wakati mwingine inakuwa kama ni kikao kazi. Kwa hiyo tutumie fursa hii. Niwaombe sana wadau, hata wadau ambao ni wahusika moja kwa moja, tutumie fursa hii vizuri kutoa mawazo, tuelimishane, tubadilishane mawazo ili wote tufanikiwe. Kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa mgeni rasmi hapa, kuna baadhi ya walimu walipokuwa wanakuja kutoa ushuhuda wanaeleza tu tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Lakini hawaelezi kiufasaha as if, sorry, kama vile kwamba ukitoa siri itakuwa ni hasara kwa mwingine. Si hivyo. Ninaomba walimu tushirikiane wote kwa pamoja vizuri. Sote tunajenga nyumba moja. Sote tunajenga nyumba moja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema.